Tuko na nafasi ya kuwa viongozi. Let us try and be part of the solution. Viongozi wasiwe ndio part of the problem. Viongozi wote wa Kenya tuko na agenda. Tumepatiwa nafasi na Wakenya ya kuongoza. Wakenya wanalipa ushuru. Tunataka watoto wetu wasome. Tumeweka mpango mkubwa, wabunge wako na pesa ya CDF, wajenge mashule, wapange basari, watoto wetu waende shuleni. Tuko na mpango ya housing, tuko na mpango ya universal health coverage, tuko na mpango ya digital program ya kuendesha mambo ya digital hubs na kuhakikisha kwamba tunazalisha ajira. Tuko na kilimo, na mimi niliwaeleza bila ya kudanganyana ya kwamba kufanyia maandamano njaa, njaa haiwezi kupotea mpaka tuende shambani tuzalishe chakula, chakula ipatikane kwa wingi, ndio tuweze kupunguza gharama ya unga na chakula. Unga ambayo ilikuwa shilingi 230 si saa hizi ni karibu 100. Kwani ni maandamano tulifanya ama tulipatiana fertilizer wakulima wakazalisha chakula? So we must be, lazima tuambiane ukweli. Na hiyo ukweli mimi nitazidi na kusema mpaka sisi wote tuende barabara moja, kwa sababu hivyo ndivyo tutakavyobadilisha taifa letu la Kenya. Kwa hivyo nawauliza, ile mipango tumeweka, wakati nilisimama hapa mwaka uliopita, niliwaomba mnipatie nafasi kidogo nipange mambo. Vile mambo yalivyokuwa mwaka uliopita sio vile yalivyo sasa. Dola yetu imekuja mahali mzuri, gharama ya chakula imekuja mahali mzuri, ile interest rate imeanza kuteremka chini, mafuta pia imeanza kushuka chini. Ile kitu tu bado iko juu ni makelele ya siasa. Tunataka pia hata na hiyo ikuje chini, ndio tuweze kwenda mbele kama wataifa. So nawauliza viongozi tuwache makelele, hasa wale viongozi ambao wanatafuta mbinu na njia ya kugawanya Wakenya kwa misingi ya ukabila. Mimi nawaomba viongozi wote, mimi nawauliza viongozi wote, na washauri viongozi, ukabila haiwezi kubadilisha maisha ya mtu yeyote. Na mkiona kiongozi ambaye anaendesha siasa kwa msingi ya ukabila, huyo ni kiongozi bankrupt, kwa sababu mtu akikosa agenda, kama hana mpango, kama hana plan, anaenda kukwama kwa ukabila, kwa sababu ndio ile siasa duni ya nyuma ya mwisho. Please, mtu yeyote mwenye ako na sera, kuja zungumza na Wakenya. Useme housing si mzuri, useme yako ni gani. Useme export of labor si mzuri, utuambie yako. Useme kuzalisha chakula na fertilizer si mzuri, utuambie izalishwe namna gani. Ukuje utuambie hutaki digital jobs, watuambie yako. Lakini usikuje kutuambia ukabila. Ati hawa ni wa kabila hii, sijui hawa ni wa kabila ile, sijui wale ni wa kabila ile. Hiyo ni upuzi na hiyo ni ujinga. And I say it without fear of any contradiction. Tumetoa nchi ya Kenya mahali mbali. And I want to ask the citizens of our country, especially those of us who have the privilege to be leaders, to desist from dividing citizens along tribal lines. That is retrogressive, that is primitive, and that takes us backwards.